Cheza George Sangija anaonasa Stephane Aziz Ki, bado mpira uko na ekaeka, ni free kick kuelekezwa KenGold,
Wakijaribu kutafuta nafasi, George Sangija aliinua mguu. George Sangija karibu kabisa na lango la KenGold.
inawekwa ndani katika nafasi ile. Oh, wow! Bonge la bao linafungwa hapa na Ibrahim Abdullah Ibra Bacca. Yanga wamefunga Wydad, lakini ni KenGold ambaye amepoteza michezo minne. Tayari wananchi wanafurahi jukwani wakifurahia bao likifungwa na Ibrahim Abdullah. Bonge la kichwa, bonge la kichwa linafungwa na mlinzi huyu wa kimataifa wa Tanzania. Ni free kick bora kabisa inafungwa na mwamba huyu, mmoja kati ya walinzi bora katika soka la Tanzania, ukanda wote wa Afrika Mashariki. Stephane Aziz Ki Master Key anatumbukiza ile kete ndani ya shimo, inamkuta Ibrahim Abdullah Bacca, anaizungusha mbali kabisa. Castro Mwagama ametanua mbavu zile, diving nzuri, lakini angefikaje pale? It's so far to him. What a goal, Ibrahim Abdullah.
Aliasisti kwenye mchezo ambao Yanga alishinda bao 2-0 pale Kagera. Ndicho ambacho anakifanya katika dimba la kumbukumbu ya Sokoine. Stefan
Cheza George Sangija anaonasa Stephane Aziz Ki, bado mpira uko na ekaeka, ni free kick kuelekezwa KenGold,
wakijaribu kutafuta nafasi, George Sangija aliinua mguu. George Sangija
inawekwa ndani katika nafasi ile. Oh, wow! Bonge la bao linafungwa hapa na Ibrahim Abdullah Ibra Bacca. Wananchi wanafurahi jukwani wakifurahia bao likifungwa na Ibrahim Abdullah. Bonge la kichwa, bonge la kichwa linafungwa na mlinzi huyu wa kimataifa wa Tanzania. Ni free kick bora kabisa inafungwa na mwamba huyu, mmoja kati ya walinzi bora katika soka la Tanzania, ukanda wote wa Afrika Mashariki. Stephane Aziz Ki Master Key anatumbukiza ile kete ndani ya shimo, inamkuta Ibrahim Abdullah Bacca, anaizungusha mbali kabisa. Castro Mwagama ametanua mbavu zile, diving nzuri, lakini angefikaje pale? It's so far to him. What a goal, Ibrahim Abdullah.
aliasisti kwenye mchezo ambao Yanga alishinda bao 2-0 pale Kagera. Ndicho ambacho anakifanya katika dimba la kumbukumbu ya Sokoine.